إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله عز وجل. Watukufu Islam, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika jambo la kumcha Allah tabaraka wa taala. Ibadallah, dini ya Uislamu ni dini ambayo imekuja kulinda mambo matano. Jambo la kwanza, imekuja kulinda dini. Dini ya Allah tabaraka wa taala inatakiwa ilindwe na inatakiwa ihifadhiwe. Na jambo la pili, dini ya Uislamu imekuja kulinda nafsi. Nafsi ya mtu inatakiwa ilindwe, ihifadhiwe, hairuhusiwi kuidhuru kwa namna yoyote ile, isipokuwa kwa namna ambayo inakubalika katika sheria ya Allah tabaraka wa taala. Allah tabaraka wa taala anasema, wala taqtulu anfusakum inna Allaha kana bikum rahima, msiue nafsi zenu, msidhuru nafsi zenu, hakika Allah tabaraka wa taala kwenu ninyi ni mwenye huruma. Wakasema ahlul ilmi rahimahumullahu taala kwamba mtu haruhusiwi kuiua nafsi yake na haruhusiwi kudhuru nafsi yake, na vile vile hatakiwi kudhuru nafsi ya ndugu yake vile vile. Hii nafsi uliyokuwa nayo ni amana kwako, unatakiwa uilinde na uihifadhi.
Allah tabaraka wa taala anasema, wala taqtulu anfusakum inna Allaha kana bikum rahima, msiue nafsi zenu, hakika Allah tabaraka wa taala kwenu ninyi ni mwenye huruma. Wakasema wanachuoni vile vile, hairuhusiwi kuidhuru nafsi hata kama kwa kutumia kitu ambacho asili yake katika sheria ni halali. Mfano, kula chakula ni halali, lakini mtu akifahamu, mtu akijua kwamba ni kila hichi chakula tapata madhara, ntadhurika kwa sababu nimeshashiba, wanasema ahlul ilmi rahimahumullahu ta'ala, hichi chakula kinakuwa ni haramu kwako, kwa sababu ukila unaidhuru nafsi yako, na Allah tabaraka wa taala amekataza mtu kuidhuru nafsi yake. Ibadallah, kwa ajili hii wanasema wanachuoni ya kwamba kuvuta sigara ni haramu kwa sababu kunapelekea katika kuidhuru nafsi, kunapelekea katika mtu kudhuru mwili wake, kudhuru afya yake. Kwa hiyo hili jambo ni jambo ambalo ni haramu. Na wale wanachuoni waliosema ya kwamba kuvuta sigara ni makuruhu, kuna wanachuoni ambao wamesema hivyo, wamezungumza hivyo, na haya yapo kwenye vitabu. Anasema Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala kwamba hii kauli ilitolewa na baadhi ya wanachuoni kabla ya kubainika madhara ya sigara na madhara ya tumbaku. Baada ya jambo la kuvuta sigara kuingia katika ulimwengu wa Kiislamu na watu hawajui madhara yake, kuna baadhi ya wanachuoni wakasema kwamba ni haramu, wengine wakasema haipendezi, kuna wengine wakasema kwamba inafaa. Haya yote kabla ya kubainika madhara yake. Lakini baada ya kubainika madhara yake kwamba hili jambo lina madhara kwenye afya ya binadamu, hakuna yoyote katika ahlul ilmi wad-din, katika wanachuoni wenye elimu na wenye dini, ambaye anawaruhusu Waislamu kuvuta sigara. Allah tabaraka wa taala anasema, wala taqtulu anfusakum inna Allaha kana bikum rahima, msiue nafsi zenu, hakika Allah tabaraka wa taala kwenu ninyi ni mwenye huruma. Ibadallah, na vile vile Uislamu umekuja kuhifadhi kizazi. Kwa ajili hii Uislamu umeamrisha watu waoe na umekataza azina, ili kizazi kiendelee kwa njia ambayo ni ya kisheria, kwa njia ambayo anairidhia na anaipenda Allah tabaraka wa taala. Kizazi haitakiwi kuendelea kwa njia ambayo ni ya haram, kwa njia ambayo ni ya zinaa. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akahimiza vijana katika jambo la kuoa. Haya yote ni kwa ajili ya kulinda annas, kulinda kizazi. Vile vile dini ya Uislamu imekuja kuhifadhi mali, ikaagiza mali ichumwe kwa njia za halali, njia za kisheria. Ikaharamisha dini ya Uislamu kuchuma mali kwa njia ambazo ni za haramu, mfano kuiba, kupora, kudanganya, kutapeli. Na vile vile kuna biashara ambazo ni haramu katika Uislamu, kamari, riba. Hayo yote ni mambo ambayo ni haramu katika Uislamu. Kwa hiyo dini ya Uislamu imekuja kuhifadhi mali. Mali ichumwe kwa njia za halali, Na vile vile itumike katika matumizi ambayo ni halali, vile vile matumizi ambayo yanakubalika kisheria. Mtu atumie ile mali afaidike mwenyewe, ifaidike familia yake, ndugu zake, na itumie vile vile katika kuendeleza dini ya Allah tabaraka wa taala. Aitumie mali katika kuendeleza Uislamu. Haya ndo matumizi ya kisheria. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ametaja katika hadithi kwamba siku ya Kiyama watu watakuja kuulizwa kuhusiana na mali zao. Utaulizwa mbele ya Allah tabaraka wa taala, hii mali umeichuma wapi? Umeichuma wapi hii mali? Hii mali umeipata kwa njia gani? Ulifanya biashara? Ulilima? Ulikuwa ni mfanyakazi katika kazi ambazo ni za halali? Ulikuwa ni dereva? Ulikuwa ni fundi? Hii mali umeipata kwa njia gani? Alafu hii mali baada ya kuipata, vipi yalikuwa matumizi yake? Uliitumia vipi hii mali? Uliitumia katika halali au katika haramu? Haya ni maswali ambayo mtu anaenda kuulizwa mbele ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo dini ya Uislamu imekuja kulinda mali, na dini ya Uislamu kadhalika imekuja kulinda al-irdhu, heshima. Heshima ya mtu inatakiwa ilindwe, ihifadhiwe, haitakiwi kuvunja heshima ya mtu. Ukimvunjia mtu heshima, hilo ni kosa katika Uislamu. Ndio maana katika dini ya Uislamu kuna adhabu kali kwa yule mtu ambaye anamsingizia mwenzake jambo ambalo hana, kitu ambacho hana. Mfano, ukamsingizia mtu zinaa wakati sio mzinifu, ukamharibia heshima yake, hapa kuna adhabu kali katika dini ya Uislamu. Haya yote ibadallah ni kwa ajili ya kulinda heshima za watu. Ukizungumza kwamba fulani yuko hivi, unatakiwa ulete ushahidi au yeye mwenyewe akiri. Kama hauna ushahidi na yeye mwenyewe hajakiri, unahesabika umemsingizia na unahesabika umefanya kosa. Ibadallah, na vile vile dini ya Uislamu imekuja kulinda al-aqli, akili. Dini ya Uislamu imekuja kulinda akili. Akili za watu zinatakiwa zibakie salama ili waweze kumwabudu Allah tabaraka wa taala, ili waweze kumtii Allah tabaraka wa taala, na ili watumie akili zao katika kufanya yale ambayo yana manufaa kwao fi dini wa dunia, katika upande wa dini na katika upande wa dunia. Watumie akili zao kujifunza dini ya Allah tabaraka wa taala, kuiendeleza dini ya Allah tabaraka wa taala, na kufanya mambo mbalimbali yenye manufaa kwao katika upande wa dini na katika upande wa dunia. Kwa ajili ya kulinda akili, dini ya Uislamu ikaharamisha kila kitu ambacho kinaharibu akili. Kila kitu ambacho kinaharibu akili ni haramu katika Uislamu. Katika hayo mambo ambayo yanaharibu akili, al-khamr ni pombe. Pombe ni haramu katika Uislamu kwa sababu inaharibu akili, inaondoa akili mpaka yule ambaye amelewa anafanya mambo ambayo yanafanywa na wanyama. Kwa sababu gani? Kwa sababu akili yake imeshaondoka, imeshatoweka. Na pombe imeitwa al-khamr.
Hili neno katika lugha ya Kiarabu maana yake ni kufunika, kwa sababu pombe inafunika akili, inaondoa akili. Mtu anafanya mambo ambayo hayafanywi na wenye akili, yanafanywa na wenda wazimu na wale ambao hawana akili. Na vile vile Uislamu ukaharamisha madawa ya kulevya, madawa yote ya kulevya ya zamani na ya sasa, na yale ambayo pengine yatakuja kujulikana baadaye, maadamu ni madawa ya kulevya, yote ni haramu katika Uislamu. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، عباد الله، Allah tabaraka wa taala anasema katika kuzungumzia pombe, ya ayyuhalladhina amanu innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlam rijsun min amali shaitani fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Allah tabaraka wa taala anasema, enyi ambao mmemwamini Allah tabaraka wa taala, hakika pombe na kamari na masanamu ambayo yanaabudiwa au watu wanaenda kuchinja kwenye yale masanamu, wal azlam, haya yote haya rijsun, ni uchafu, ni najis, min amali shaitan, haya ni katika mambo ambayo yanapambiwa na shaitani. Fajtanibuhu la'allakum tuflihun, jiepusheni na haya mambo ili muweze kufaulu, ili muweze kuishi maisha ambayo ni mazuri, fi dunya wal akhirah, duniani na akhera. Mnatakiwa mjiweke mbali na mambo ya namna hii. Jiwekeni mbali na pombe na kamari na kuabudu masanamu, kuabudu mizimwi. Mtaishi maisha ambayo ni mazuri fi dunya wal akhirah, duniani na akhera. Katika hii aya, ibadallah, Allah tabaraka wa taala ametaja mambo ambayo ni sababu ya kuharamishwa pombe. Jambo la kwanza akasema Allah tabaraka wa taala, pombe ni najis, ni uchafu. Kisha akasema Allah tabaraka wa taala, min amali shaitan, hii ni amali ya shaitani. Shaitani ndiye ambaye anapambia katika mambo kama haya, anapambia mambo ambayo ni kumkasirisha Allah tabaraka wa taala. Kisha Allah tabaraka wa taala akasema, fajtanibuhu la'allakum tuflihun, jiepusheni na haya mambo ili muweze kufaulu, ili muweze kuwa na maisha mazuri fi dunya wal akhirah, katika dunia yenu muishi vizuri na vile vile akhera mkaishi vizuri katika pepo ya Allah tabaraka wa taala. Kisha Allah tabaraka wa taala akataja jambo lingine katika mambo ambayo yanasababishwa na pombe pamoja na kamari. Akasema Allah tabaraka wa taala, innama yuridu ash-shaytanu an yuqi'a bainakum al-adawata wal-ba'dha fil khamri wal maisir, hakika shaytani anataka kuwaingiza katika uadui na katika ugomvi kwa sababu ya pombe na kwa sababu ya kamari. Wayasuddakum an dhikrillahi wa anis salah, na vile vile anataka awazuieni na kumtaja Allah tabaraka wa taala pamoja na kuswali.
Allah tabaraka wa taala akasema, fahal antum muntahun, je, ninyi ni wenye kuacha haya mambo mkafuata sheria ya Allah tabaraka wa taala, mkafuata dini ya Allah tabaraka wa taala? Pombe ni sababu ya kuleta uadui na chuki baina ya watu. Angalia familia ambazo muda wote wanahangaika na pombe, utakuta ni familia ambazo zina magomvi na chuki na migogoro ya kila siku kwa sababu ya pombe. Ukikutana nao utakuta huyu ana jeraha, huyu amevimba, huyu amepasuka, kwa sababu wamepigana baada ya kulewa. Wamekuwa na chuki na uadui kwa sababu ya pombe. Kwa hiyo haya yote ni katika madhara ya pombe. Na pombe inaondosha akili, inamfanya mtu hana akili, anafanya mambo ya ajabu kwa sababu amelewa, hajitambui, hana ufahamu. Kwa hiyo dini ya Uislamu imekuja kulinda akili za watu, imekuja kuhifadhi akili za watu ili akili zao zibakie salama wa mwabudu Allah tabaraka wa taala. Ibadallah, kwa nini watu wanaingia kwenye pombe na kwenye madawa ya kulevya? Kwa nini kuna vijana wanaingia kwenye pombe na kwenye madawa ya kulevya? Kuna sababu kadhaa, ibadallah. Katika hizo sababu ni udhaifu wa imani. Mtu ambaye imani yake ni dhaifu haogopi kumwasi Allah tabaraka wa taala, haogopi kutukana, kusema uongo, kudanganya, kunywa pombe, kutumia madawa ya kulevya kwa sababu ya udhaifu wa imani. Na katika sababu kadhalika ni vijana kukaa hawana kazi, hawana jambo ambalo linawashughulisha. Hii ni sababu ya kuingia katika pombe na katika madawa ya kulevya. Na katika sababu vile vile qurana usu, marafiki wabaya. Utakuta kijana hafahamu kabisa masuala ya kulewa, masuala ya pombe hajui, lakini baada ya kuanza kusuhubiana na fulani na fulani, baadaye anaingia katika mambo ambayo alikuwa hana fikira nayo, hana mawazo nayo. Anaingia katika madawa ya kulevya, anaingia kwenye pombe, anaingia kwenye riba. Na akiingia kwenye madawa ya kulevya hatoishia hapo, akiingia kwenye pombe hatoishia hapo, ataingia katika kuiba vile vile na kupora vile vile. Mara unamkuta amekuwa ni jambazi, amekuwa ni mtu ambaye ni mbaya kabisa. Na katika sababu, ibadallah, almashakil alusariya, katika sababu ambazo zinapelekea vijana kulewa na wengine wakaanza kutumia madawa ya kulevya, wanakunywa pombe na wanatumia madawa ya kulevya. Katika sababu vile vile ni migogoro ya kifamilia. Wazazi wanapokuwa ni watu wa kugombana mara kwa mara, ni watu wa migogoro isiyoisha, ni sababu ya watoto kukimbia mji wao. Wakikimbia mji wao, wanakutana na makundi ya aina mbalimbali ambayo yatawaingiza katika masuala ya pombe na katika masuala ya madawa ya kulevya. Ibadallah, migogoro ya kifamilia ina madhara makubwa sana kwa watoto. Nilikuwa nasoma kisa kimoja, kijana mmoja mara kwa mara anawashuhudia mama yake na baba yake wanagombana, wanapigana, wanasukumana. Hili jambo linamuumiza, linamtesa. Akaja akamwambia baba yake, akamwambia, baba, ukirudia kugombana na mama na kunywa sumu.
Najiua. Huyu bwana akaja akarudia tena pale nyumbani, wakaanza vurugu na mke wake, wanagombana, wanasemana, wanasukumana. Yule kijana akaenda kuchukua vidonge akavitafuna, kawa na hali mbaya. Lakini Allah tabaraka wa taala akajalia, akapelekwa hospitali, akawa amenusurika na kifo. Angalia namna ambavyo migogoro baina ya mama na baba inavyoathiri watoto. Baadhi ya watu, yeye ni kawaida yake, yeye ni tabia yake, anaona ni sawa, haina shida, ni mtu wa kugombana na mke wake, watoto wanaona, wanashuhudia, mpaka wanalia, wanapiga makelele. Hii ni sababu ya watoto kuona kwamba katika huu mji maisha haiwezekani, hapa hapakaliki, hapa hakuna amani na utulivu. Wakiondoka, wakikimbia, wanakutana na magenge ya watu ambao watakuja kuwaharibu na kuingiza katika madawa ya kulevya. Na wakiingia katika madawa ya kulevya tayari wameshaharibika, ibadallah. Na katika sababu kadhalika ni alfaqr wa qillatul yad. Ufakiri umewapelekea baadhi ya vijana na baadhi ya watu kujiingiza katika madawa ya kulevya na katika ulevi na katika pombe. Kwa hiyo watukufu wa Islam, ili kujiepusha na yote haya, tunatakiwa tujitahidi katika kuchuma halali, kutafuta riziki ya halali kwa ajili ya kuhudumia watoto, watoto wapate huduma zao za msingi, wasije wakaanza kukimbia makwao, mwisho wakaingia katika mambo ambayo yana madhara makubwa kwa wao. Na vile vile tunatakiwa tupandikize yale maadili ya Kiislamu na tuwalee vijana katika kumwabudu Allah tabaraka wa taala na katika kumwogopa Allah tabaraka wa taala. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in.